Kesi za mauaji zimeongezeka baada ya mwanabiashara mmoja Stephen Kinini kushtakiwa kutenda kitendo cha unyama wa kumuua mwanawake wa umri 32 Daniel Mwangi. Inasemekana kuwa Stephen alimshauri dereva wake na msaidizi wa binafsi jinsi ya kumuua mwanawake ndiposa akawalipa wahuni wake 160,000 kutekeleza mauaji hayo. Kutokana na uchunguzi kutoka polisi, marehemu aliuawa baada ya kusherekea kuvuka kwa mwaka mpya alipokuwa na marafiki zake katika eneo la Mweiga. Inasemekana Stephen alimuua mwanawe baada ya kutofautiana kuhusu mke wa marehemu ambaye tayari walikuwa wametalikiana. Imekisiwa kuwa babake alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mke huyo aliyepewa talaka. Watuhumiwa walikamatwa na kuwekwa korokoroni mnamo Februari tarehe 20. Koti iliamuru wote wawekwe rumande za gereza tofauti tofauti wakingojea ombi kwa upande wa mashtaka la kupinga kuachiliwa kwao kwa dhamana litakalosikizwa Machi tarehe 9. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Lucy Riley.